Next najua wataweza kudefend vizuri, manake ilikuwa ni lapse of defending from my defenders ndio imefanya tuka concede hiyo bao.
Tumecheza na mpinzani ambaye tunafuatana naye kwa jedwali, so hii ingekuwa game rahisi. Hii ni mechi ya kwanza, I think tume concede na tuka come back, at least tukapata. Hizi mechi zote tumekuwa tunafungwa bao moja moja tu. Kwa hivyo hii kwanza nashukuru wachezaji na nashukuru God at least tumeonyesha ari ya kurudi kwenye mchezo, sababu ukiconcede penalty dakika karibu ya 38 hapo, game imeisha.
Yes, so let's now take a look at the fixtures that we have in the SportPesa League for today and tomorrow. Mathare United will be taking on Murang'a Seal. Bandari host Kakamega Homeboyz. APS Bomet take on Mara Sugar. Posta Rangers will be in action against Kariobangi Sharks. Tomorrow we'll see Shabana at Gusii Stadium take on Gor Mahia. Ulinzi Stars host Nairobi United as Tusker takes on FC Leopards. Those are the fixtures that we have for this weekend in the SportPesa League. So let's take a look at the today's fixture, and we begin with Bandari. They will be at the Mbaraki Stadium taking on Kakamega Homeboyz, and they say that they are ready to bag maximum points against the Western-based side.
Kwanza tunawakaribisha sana mashabiki waje kwa fujo, waje kutusherehekea, watusupport kama wanavyotusupport. Tuna imani kubwa sana kushinda kupata pointi 3 kwa sababu hiyo ndio malengo, na pale tulipo hatujakuwa mahali pazuri, so lazima tung'ang'ane, tutafute pointi 3 kwa njia yoyote, na tuko home, lazima tutumie advantage ya home ili kuchukua pointi 3. Hapa tuliwekeana masharti wakati watu wana break kwamba unaenda huko, lakini lazima ukirudi hapa uwe uko fit, kwa sababu muda ulikuwa mdogo. So kati ya wote wamerudi wako vizuri kabisa. Ilikuwa tu ni kazi ya kuendelea kama ambavyo walikuwa tukiendelea. Kwa hiyo hakuwa na pingamizi yoyote wala hakuwa na injury zozote. Wale walikuwa na injury bado tu wana injury, nafikiri Beja na ndio bado wana, lakini wale wengine wote ambao tuliondoka kabla tuliondoka kwenda sikukuu wote wako vizuri.
Sisi namba yenye tuko si namba poa, so haitakuwa game rahisi kwao na kwetu, but si tuko home, tutatumia home advantage na tutajipush this year. Naye kuna tu changes wataona na tutajipush sisi kama players. Tumekuwa na meeting yetu na tutafanya change kubwa pia.
Kiingilio itakuwa ni shilingi 100 na VIP itakuwa ni shilingi 500. Na sasa hivi tumehamia digital. Nafikiri ni swala ambalo kama nimekuwa nikilizungumza kila siku, maanake ulimwengu wenyewe umeanza kubadilika, ni ulimwengu wa kidijitali kwa sasa hivi. Kwa hivyo hiyo ndio system ambayo kwamba itakuwa tunatumia.
Yes, so that match will be played at 3 p.m. This afternoon. That is approximately 45 minutes from now. Now, tomorrow, arguably the biggest game this weekend, we'll see Shabana at home taking on Gor Mahia. And the Glamour Boys say they are well prepared to handle the challenge that the record of Premier League champions will give to them. Let's listen in.
Ya, tunashukuru kwanza kwa Mwenyezi Mungu, wiki imekuwa nzuri. So far hatuna majeraha yote kwa timu. Kila mtu ako ready, hata wale ambao walikuwa mpata majeraha wamerudi, na ukiangalia kwa mazoezi wanasukuma. So tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo yote. Tumejiandaa vizuri. Of course tumejiandaa kwa ushindi. Hakuna kitu kingine tunahitaji kwa hiyo mechi. Tumepoteza mechi 4 nyumbani, imekuwa ni disappointment kwa mashabiki. So tunaweza sema pole kwao, tunajua tumewakwaza kwa vingine kwa kutowapatia ushindi hapa nyumbani. Tunawaomba waendelee kuwa na subira na weekend tutawapatia furaha. Tutajituma, kila mtu atajituma 100 kwa 100 na tutawapatia ushindi weekend. Ya kwanza ni kuwakia defense line yetu. Ukiangalia last game, defense line hatukukuwa that compact. Hatuku defend kama team, hatuku defend kama unit. So naweza sema tumeongea kama wachezaji na weekend tuta defend kama team, tuta attack kama team. Tunataka tukuwe na hiyo unity na hiyo compactness katika defense line yetu, tuweze kumiliki kila mipira yote ya juu na ya chini, na tukifanya hivyo natumai na mambo itakuwa mzuri. Yeah.
Kwa majina naitwa Ezekiel Omuri. Tumejitayarisha poa kwa game ya weekend. We know itakuwa ni game kubwa, si game rahisi. Then game ya expectations na surprises. So from our side tume prepare wiki poa sana, tumeworkia our previous mistakes.
So tuna hope for the best results weekend.
Na tumeafikiana ya kwamba tutakuwa tukishirikiana sisi wote kuhakikisha ya kwamba usalama umeimarika katika uwanja wetu. Ningependa kuulizia mashabiki wapate kujitokeza kwa wingi kuja kutazama mechi, na haitakuwa mechi ambayo ya furugu ya aina yoyote, kwa sababu upinzani utakuwa ni katikati ambao utakuwa ni wa mpira na hautakuwa upinzani wa vita katika hali yoyote. So kwa hivyo nawakaribisha sana.
Well, that is Shabana, the Glamour Boys, who are ready to host Gor Mahia tomorrow at the Gusii Stadium at 2 p.m. in one of the SportPesa League matches that are scheduled for Sunday. We'll be waiting for the results from that tie. Remember, after Shabana plays Gor Mahia, the other match that, of course, we'll be looking forward to see the results will be between Tusker and FC Leopards here in Nairobi. This one will be played at PM in one of the SportPesa League matches that are scheduled for Sunday. We'll be waiting for the results from that tie. Remember, after Shabana plays Gor Mahia, the other match that, of course, we'll be looking forward to see the results will be between Tusker and FC Leopards here in Nairobi. This one will be played at 4 p.m., while Ulinzi versus Nairobi United will be at 3 p.m. So it will be a very exciting weekend in terms of football here locally. Now let's move away from football. We get into some booster for the